يا طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان، والجد والتشمير تسمو الأمم.
Kumesema kama Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Tuliingia tulimalizana na darasa la alwasl wal fasl, na jana tukamalizia darasa za alwasl. Alwasl ni al-atfu aljumal al-atfu bilwawi baina aljumal, na alfasl ni kuacha tarku al-atf, na kila moja na maudhui zake, sio za ufasl tuliambiwa nini na nini, kamalu al-ittisali, shibhu kamali al-ittisali na kamalu al-inqita'. Na hizi za wasl tukaambiwa kuna nini na nini, idha arada ishtiraka baina aljumla fi al-i'rabi, na kisha ikiwa kuna nini, kuna mafungamano khabaran wa insha'an, na kuna tanasub ya maana, na kisha ya mwisho ikiwa lau idha taraku alfasl ina akasa almaana. Sawa. Namudhaj libayani mawadhi'u alwasli walfasli fi ma yati ma'a dhikri sabab fi kulli mithali. Tunataka tumtajie, je, ni maudhi ya wasli ama ya fasli, na tumtajie sababu. Qala ta'ala innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Tumeona innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, sawa'un alayhim, sawa sawa, a andhartahum, umewaonya, au am lam tundhirhum, hama ukuwaonya, la yu'minun, hawato amin. Sasa hapa tunatakiwa kwanza tufahamu jumla ya kwanza ni ipi, kisha na jumla ya pili ni ipi. Ukisema innal ladhina, bado jumla kafaru itakuwa ni wa alaykum salam. Innal ladhina kafaru, na lile daftari langu eh? Naam. Ukisema innal ladhina kafaru sawaun alaihim a andhartahum am lam tundhirhum, hii ndio jumla ya kwanza. Sijui imefahamika mpaka hapo, ndio itakuwa jumla ya kwanza. Kisha jumla ya pili la yu'minun. Kwa nini ameacha atfi kwa la? Hajasema innal ladhina kafaru sawaun alaihim a andhartahum am lam tundhirhum wala yu'minun. Hajaleta atfi kwa la baina ya la yu'minuna na hii jumla ya kwanza, kwa sababu hii la yu'minuna ni kama taukidi ya hii jumla ya kwanza, bimaana ukiwapa onyo usipowapa hao hawatoamini, kama vile taukidi. Na ikiwa ni taukidi ya jumla ya kwanza tunaita nini? Kamalul ittisal. Kwa hiyo jumla hapa tunakwambia ni alfaslu, sio? Na kinachopatikana hapo sababu yake ni kwa sababu kuna taukidi ya jumla ya pili katika jumla ya kwanza, nayo inaitwa kamalu al-ittisal. Waqala al-Ahnaf ibn Qais la wafaa al-kadhubi wala rahata lihasudin, hakuna ku wafa ni kufanyaje? Kutimiza. Sawa, muongo huwa hatimizi ahadi. Kisha wala rahata lihasudi, na mtu mwenye hasadi huwa hana raha katika mwili wake, saa zote tu yatamani kufikiria namna gani ataondosha neema ya mwenzake. Anasema la wafaa likadhubin wala rahatan lihasudin. Jumla ya kwanza ni ipi? La wafaa likadhubin, kisha la rahatan lihasudin, jumla nyingine. Na ukiona baina jumla mbili kuna atfi. Kwa nini amefanya atfi?
Sababu hii jumla ya pili ina mafungamano na ile jumla ya kwanza, ina mafungamano na jumla ya
Naam, ni ina mafungamano na jumla ya kwanza, na ni khabaria ama insha?
pili. Habari
Ni khabaria, sio? Huku ni khabar na khabar na kuna tanabusu ya maana, ndio maana tukaleta atfi. Sawa, tunahitaji ikiwa kuna tanasubu ya maana, tulielezeana pili pale, ikiwa ile jumla ya kwanza na pili ni khabar ama ni khabar khabar ama insha insha, na kuna tanasubu ya maana, ndio inakuwa ni. Kwa hiyo tunasema ni alfasl ama alwasl, ni alwasl. Tumefanya atfi kwa alwasl. Kisha qala ta'ala wa awjasa minhum khifatan qalu la takhaf. Na
kwa hivyo ni ile pale
hii ya pili alwasl, Kisha sababu yake nitakuwa ile ya pili katika zile sababu za wasl. Asema qala ta'ala wa aujasa minhum khifatan qalu la takhaf. Ibrahimu alivyoingiwa na wale wageni walikuwa ni malaika na hawakula chakula alivyowasogezea. Sasa anasema aujasa minhum khifa, akapatwa na hofu. Sawa? Qalu, wale malaika ama wageni wakamwambia la takhaf, usihofu. Sawa? Jumla ya kwanza aujasa minhum khifa, jumla ya pili qalu la takhaf. Hii jumla ya kwanza na ya pili hakuna atfi. Tutamjibu vipi sasa? Ni fasli ama ni wasl? Kwanza ni fasl kwa sababu hakuna atfi. Sababu ya kufanya fasl,
خبرية إنشاء، خبرية إنشاء.
naam, qalu la takhaf, zote ni khabaria. Aujasa minhum khifatan qalu la takhaf, yani kama vile tutaulizana aujasa minhum khifa, akapatwa na hofu, kama kuna swali linajengeka, sio? Qalu la takhaf, sio? Li jawabi hii jumla ya pili ni jawabu ya swali la kwanza, na ikiwa ni jawabu ya swali la kwanza inakuwa ni nini? Shibhu kamalu al-ittisal. Asema wajaa fil hikam, katika hikam zimekuja kafa bishaibi da, yatosheleza ule uzee kwa nini? Ni da. Salahu linsani fi hifdhi lisan, kuhifadhika ama kusulihi kwa mtu ni kule kwa kuhifadhi nini? Ndimi wake ama ulimi wake. Sawa? Naam. Da ni da, dawa, sio? Naam. Salahu linsani fi hifdhi lisani, hii ni jumla ya pili. Kafa bishaibi daan ni jumla ya kwanza, na ameacha atfi. Tunaita nini hiyo ukiacha atfi? Alwasl, sio? Tunataka tujue sababu kwa nini hajafanya atfi. Kafa bishaibi salahul insani,
الفصل.
kwa sababu na hii ni fasl, sio? Ameacha, naam, afwan, ni fasl. Kwa nini ameacha atfi? Kwa sababu hii ni khabar na khabar, lakini hakuna tanasubu ya maana. Kwa hiyo tunaita vipi? Kamalul inqita. Tayib. Wa yunsabu li Imam Ali karamallahu wajhahu, haya maneno yanasibishwa kwa Imamu Ali. Da'il israfa muqtasidan, acha israfu katika uchumi. Unajua uchumi na kwenye nini? Kwenye biashara, pesa zile, sawa. Usifanye israfi katika uchumi, muqtasida. Wadhkur fil yawmi ghadan, wadhkur fil yawmi ghadan, kisha ukiwa katika siku ya leo ukumbuke una kesho pia, sio? Ukiwa na 50 leo ukumbuke pia kuna kesho. Kwa hiyo usitumie 50 yote, tumia kadhaa kisha bakisha na kesho. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Asema amsiku min almali biqadri dharuratik, kisha uishikilie ile mali ama uihifadhi kwa kadri ya dharura yako. Kuna watu wana mali hata wajue wafanye nini. Shikilia zile ambazo kwamba za kadri yako ama za dharura. Waqaddim alfadla liyaumi hajatik, na ufanye mambo mazuri ama fadhla umfanyie mtu kwa ajili ya siku ambayo kwamba utaihitaji. Leo nikimfanyia mtu mzuri, kesho nitakuwa na haja, nikikufuata utaweza kunisaidia. Sawa? Utaona jumali hizi zote amefanya atf, da'il israfa muqtasidan wa wadhkur, kisha wa amsik, kisha waqaddim. Kuna atf baina ya jumal, tunaita nini hiyo? Alwasl, sio? Si wasl ama fasl? Wasl, kwa sababu kuna atf. Kisha sasa tunataka tujue sababu, mwana mpotevu. Kisha tunataka tujue sababu
Sababu ya hadithi zingine zinashikamana kwa
zote ni jumla gani? Habari ama insha? Insha, sio insha. Na kisha kuna tanasubu ya maana. Ikiwa ni kuna tanasubu ya maana tunapeleka katika nini? Wasl. Ikiwa hakuna tanasubu ya maana tunairudisha katika hapo kuna mafungamano ya maana basi, kwa maana jumla zote anazungumzia kuhusu uchumi, mali. Kwa hiyo na tanasubu ya maana, kwa maana ikawa ni alwasl. Wali Abi Bakri radhiallahu anhu. Naam, hii ilikuwa ni khutba ya kwanza aliyohutubu Abu Bakr, aliwaambia watu ayuha nnas inni wulitu alaykum wa lastu bikhairikum fa in ahsantu faqawwimuni wa in asatu faqawwimuni as-sidqu amana wal kadhibu khiyana wadh-dha'ifu fikum, mpaka mwisho. Asema ayuha nnas inni wulitu alaykum mabniul majhul, hakika nimeteuliwa, nimekuwa uongozi kwenu nyinyi, walastu bikhairikum, na si kwamba mimi ni bora kwenu nyinyi.
Sio? Wajua zamani mashallah khutba zilikuwa chache lakini maana ni makubwa. Sasa hivi khutba ni hivi lakini mtu hana anachoondoka nacho, sio? Na. Kwa hapa anatuambia inni wulitu alaikum wa lastu bi khairikum. Kuna jumla ya kwanza ni ipi? Inni wulitu alaikum wa lastu bi khairikum. Kuna atfi, sio? Tunaita wasfi. Kwa nini kumepatikana atfi ya jumla ya pili ikawa na mafungamano na jumla ya kwanza? Naam. Inazungumzia uongozi. Inni wulitu alaikum wa lastu bi khairikum. Inni wulitu jumla gani? Khabaria, sio? Naam. Walastu bi khairikum khabaria pia, sio? Naam. Walastu bi khairikum, na si mimi sio mbora wenu. Akiwa ni si mbora wetu kweli ingekuwa ni kweli. Akiwa ni mbora wetu basi ni uongo. Kwa hiyo tunaweza kuisifia bisidi wal qadhi.
Nafi bali bagi ni lastu bi khairikum.
Naam.
Sinafi.
Yani ukitaka jua tu, ukitaka kujua insha angalia ni amri, ni nahi, istifham. Sawa? Zile lastu inaingia wapi?
Sasa ndio hii tena.
Lais ni anafi. Inaingia kwenye istifham. Kwa hiyo ni khabaria. Sawa? Sasa tukirudi katika irabu inni itakuwa ni inna na simu yake, sio? Ulitu fi'l mabniul majhul, alaikum jara majrur, sio? Waw harfu ya atfi, lastu bi khairikum, hii jumla imeatifia wapi? Imeatifia katika ulitu. Kwa hiyo bimaana huyu mzungumzani anataka kuashiria jumla ya pili ishirikiane katika jumla ngapi? Ya kwanza. Ndio maana ikaletwa atfi. Sawa? Qala Abu Tayyib. Sisi tuko sawa? Yani walastu bi khairikum anataka ishirikishe katika i'rab katika jumla inni, bimaana takdiri ni vipi? Inni ulitu alaikum wa inni lastu bi khairikum. Wazi? Naam. Qala Abu Tayyib inna nuyuba az-zamani ta'rifuni au ta'rifuni ana alladhi tala ajmuha udi. Sawa? Inna nuyuba, niabu ni ya meno haya pembeni, sio? Sasa anasema nuyuba zamani, meno ya zama. Inarudi kwenye nini? Kule nyuma. Inarudi katika nini? Katika durusi za nyuma, nuyuba zamani. Zama zina meno? Hazina. Kwa hiyo itakuwa vipi hapo?
Yes.
Majazi, sio? Majazi gani? Naam? Inna nuyuba zamani. Hii itakuwa ni nini? Kabla ya kinaya, darasa la nyuma ilikuwa nini? Mursal. Mursal ndio ile alaka yake mursal sababia nyuma yake kuna ile ya kuidhafia kitu katika yule ambaye kwamba si mtendaji wake. Inaitwa nini? Sote tumesahau, sio? Inshallah tutakumbuka. Lakini makusudio anasema kwamba zile zama, wajua zamani ukitaka kupima mti unaung'ata hivi. Ukiwa ni mbichi unajua, ukiwa umekauka wajua. Sasa anasema zile zama zanifahamu mimi. Kwa sababu gani? Ana alladhi tala hajmuha udi, kwa sababu na yeye amenifanyaje kama kuning'ata fulani hivi. Kwa hiyo maswaibu yananijua nikiwa na nguvu inanijua. Sawa? Ashahi inna nuyuba zamani ni jumla ya kwanza, ana alladhi tala ajmuha ni jumla ngapi? Jumla ya pili. Imefahamika? Fasiri anasema inna nuyuba zamani, zile yale meno ya zama, sawa, taarifuni, yananifahamu. Kwa sababu gani anamfahamu? Ana alladhi tala ajmuha udi, kwa sababu mimi ndio yule ambaye kwamba twala imekuwa ndefu, sio? Ajmuha katika kule kuning'ata, sio? Yani adha, sawa. Udi katika mti wangu, yani amejifanisha kama na mti ndo ameng'atwa na zile niabu za zamani, sawa. Kwa nini imeachwa atfi baina hizi jumla mbili? Sasa swali linajengeka, inna duma zamani taarifu, vipi hii zama inakujua wewe? Akatupa shahid, inna alladhi tala ajmuha udi. Kwa hiyo itakuwa ni shibhu kamal al-ittisal, sawa. Wazi na khair wazi, imefahamika Muhammad? Naam. Tulisema lau ikijengeka swali kisha ile jumla ya pili ikawa ni kama jawabu ya jumla ya kwanza, inaitwa shibhu kamalu al-ittisal. Naam. Itakuwa ni Fasl.
Wakati
Fasl. Sisi hakuna wao. Naam. Kumbe nyingi tunakimbia kidogo. Wala kufita sharraha, la wa kufita sharraha. Anatuambia tujibu bidhalika man qala adhahabat alhumma anil marad. Mtu amekuuliza je, homa imeondoka kwa yule mgonjwa wako? Kisha mwambia la wakufita sharraha, na Mola amuondoshee shari yake. Hii ni nini tulisema? Wasl, kwa sababu lau tukiacha hii wau maana inakuwa nyingine, la kufita sharraha, sio? Naam. Qala ta'ala amaddakum bima ta'lamun amaddakum bi an'amin wa banin wa jannatin wa uyun, sio? Hakuna atfi, hajasema amaddakum bi an'amin, kuna atfi afwan, amaddakum bi an'amin wa banin wa tunazungumzia hii amaddakum bima ta'lamun, kisha amaddakum bi an'amin. Tumeifasiri bimaana amaddakum bima ta'lamun, amewaneemesha na yale mnayofahamu. Amaddakum bi an'amin wa banin, amewaneemesha kutokamana na wanyama na watoto, wa jannati wa uyun, na mabustani na mito, sawa? Naam. Kwa hiyo amesema amaddakum bima ta'lamun, amaddakum bim an'ami, ameacha atfi, sio? Sawa sawa kama vile hii jumla ya pili ni taukidi ya jumla ya kwanza. Kwa hiyo tunasema ni kamalul al-ittisal. Wa qala Abul Atahiya
Wabanina
naam, bi an'amin wa banina wa jannat. Sasa hizi zingine ni maatufu ya banini, sio ya jumla. Wazi? Umefahamu?
na hiyo hapa
Hapa tunapozungumzia ni amaddakum bima ta'lamun, jumla ya kwanza hii. Kisha amaddakum bi an'amin, hii ni jumla ya pili. Hapa kuna nini? Kuna kamalul ittisal, kwa sababu hii jumla ya pili kama taukidi ya hii nyingine. Kisha hii wa banina wa jannatin, kuna atfu pia. Hizi zote zinaatufia katika an'ami, kwa sababu anataka nini? Anataka ishiraki ya i'rabu katika an'am. Waqala Abu naam, kwa hiyo tunaweza kusema al-fasl katika hizi jannati, al-waslu huku pengine. Anasema qad qala Abu al-Atahiya qad yudriku ar-raqidu al-hadi biraqdatihi wa qad yaghibu akhu ar-rawhati wad-dulaji. Yudriku, huenda akapata arraqidu, mwenye kulala, sio? Arraqidu pia ni majina ya raqada bimaana kulala, nama, sio? Alhadi ametulia kabisa, biraqdatihi, katika usingizi wake. Hapa kama vile yule naibu faili ameondosha. Qad yudriku ma yatamanna arraqidu, sawa, huenda akapata yale anayotarajia yule mwenye kulala. Wa qad yaghibu akhu rawhati wadhulaji, na huenda yule ambaye kwamba anatoka mchana, sio arrauhati, sio? Imekuja katika hadithi, lau tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu. Ruhu bimaana kufanyaje? Kutoka ile mchana hivi, mchana ama tuseme jioni, naam. Kisha wadulaji ikiwa ni ule mwanzo wa usiku, yani huyo anapambana usiku na mchana, lakini ataweza spata. Kisha kuna mwingine amelala tu kwenye kitanda chake, Mwenyezi Mungu amshushia neema, sawa? Naam. Shahidi, sisi tunataka jumla na jumla. Jumla ya kwanza ni ya kwanza, qad yudriku raqidul hadi biraqdatihi, kisha ikatifia waqad yakhibu akhu rawhat. Kwa nini ameatifia? Kuna nini? Kuna mafungamano gani? Mimi naona kama kuna swali kama vile nimeji Naam, kuna mafungamano kwa maana hii jumla nyingine ni khabaria na hii ni khabaria na kuna kamalu ya munasaba, kuna munasaba na mafungamano. Kwa hiyo ni wasli, sio? Ama fasl? Wasli. Wasl, naam. Waqala al-Ghazi yashku an-nasa. Ghazi anawalalamikia watu, anasema yasudduna fil ba'sa fi ghairi illatin, yani wakati wa shida, sawa, wana a'tarada. Yasuddu bimaana i'tarada, kufanyaje? Kukanusha, yani hawataki kusikia. Min ghairi illatin, pasipo kuwa na sababu. Wayamtathiluna al-amra, lakini wanafata amri, wanahya, na wanafuata yale makatazo, fil khafd, hali ikiwa imetulia. Na hii pia yatokea, yani kukiwa kuna machafuko watu hawafuati amri, kukitulia watu ndio wanafuata makatazo na maamrisho, sio? Naam. Sasa hii tutasemaje pia? Anasema yasudduna fil ba'sa, watu hukataa amri. Sadda bimaana i'tarada, kukataa, kutokufuata amri.
Fi ghairi illatin, pasipokuwa na sababu yoyote, yani wanakataa kufuata amri pasipokuwa na sababu. Wayamtathiluna, imtathala ni kufuata amri, yamtathiluna al-amra, kisha wanahya, na wanafata zile yale makatazo, fil khafadhi, wakati hali imekuwa hudu, imekuwa ya kitulivu, sio? Naam. Kwa hapo tunaona jumla ya kwanza ni khabaria na hii jumla ya pili ni khabaria, na pia kuna tanasubu ya maana. Kwa hiyo tunaita nini hiyo? Wasl. Waqala Abu al-Ala al-Ma'arri la yu'jibannaka iqbalu yurika sanan innal khumuda la amri ghayat adh-dharami. Anasema la yu'jibannaka, isikustaajabishe wewe, iqbalun, mtu anayekujia, yurika sanan, anakuonesha meno, anakutabasamia. Okay, mwana mtu anatabasamu tu, usichekelee. Sio kila anayekuchekelea sio anacheka na wewe. Kwa sababu gani? Sawa sawa, swali linajenga kichwani, sio? Kwa nini tusimcheke? Innal humuda, hakika moto ambao kwamba umetulia, la amri, na kuapia wallahi, ghayat adh-dharami, ndo moto mkali zaidi. Yaani ukiona moto umetulia usione umetulia, ukiwaka si wa mchezo. Sawa? Kwa hiyo tutaita nini? Shibhu kamali al-ittisal. Kwa sababu hii jumla ya pili ni kama jawabu ya kwanza, sio? Na nini? Ghayat adh-dharami. Dharami ni kuwaka kwa moto sasa. Umewaka, umekolea. Al-khumudi ni ule moto umepungua, umekuwa wa kitoto. Wa kitoto ama umepunguza makali. Naam. Jana tulitunga Kiswahili chetu, tulisemaje? Tulisemaje? Inatakiwa msajili hilo. Anasema yaquluna inni ahmilu dhaimi indahum. Beti nyingine, a'udhu bi rabbi an yudhama bi nadhiri. Yaquluna, kuna watu wanasema inni ahmilu dhaima indahum, kwamba mimi nawafanyia dhulma. Dhaimu ni ile dhulma, sawa, kwamba mimi nawafanyia dhulma. Sasa baada yake anasema a'udhu bi rabbi, najikinga na Mwenyezi Mungu, ayudhama nadhiri, Mwenyezi Mungu awadhalimu wale ambao kwamba ni mfano wangu. Imefahamika hiyo beti? Anasema kuna watu wanadai kwamba mimi nawadhulumu, basi najikinga na Mwenyezi Mungu na hayo maneno, kisha naomba Mwenyezi Mungu awafanye wale ambao kwamba wanafanana na mimi udhalimu. Fahamiana? Yaqulun, wanasema inni ahmilu dhaima indahum, kwamba mimi nawafanyia dhulma. Dhaimu tumesema ni dhulma. Kisha a'udhu bi rabbi, kwanza najikinga na hayo maneno kwa Mwenyezi Mungu, kisha ayudhama nadhiri, yudhama si ndio ile dhaim, kwamba ayudha ay bimaana ipatikane dhulma nadhiri kwa yule mwenye mfano wangu, nidian, yule mwenye mfano wako, ama mtu ambaye kwamba uko naye sawa sawa. Umeona? Nadhiri ni mfano wako, ima kiumri, sawa, kielimu, nidian mfano wako, sawa.
Kwa hiyo kama vile jua sasa.
Ni kama dua kwake yeye, sawa. Mnaniambia maneno ambayo kwamba sio, kwanza najikinga alafu nawaambia dua, sawa. Na kwa hiyo itakuwa nini? Tunaona jumla ya kwanza ya quluna ni jumla tuna khabaria, kisha a'udhu tulisema ni nini? Japokuwa ni kiudhahiri ni khabaria, lakini ni insha, sawa. Kwa hiyo itakuwa ni khabar wa insha, afu kuna tanasub ya maana, ndio maana ikaachwa nini? Ikaachwa atf, sio? Naam. Wa qala ta'ala yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, sio mpaka mwisho. Yasumunakum bimaana wanafanya mabaya, tena su'al adhab, hii ni kutangulizwa mafuulu ala sifa, ilikuwa yasumunakum aladhaba su'i, sio? Naam. Kwa hiyo wanawafanyia mabaya. Sasa tunajiuliza hayo mabaya ni gani? Yudhabbihuna abna'akum, sio? Naam, lakini hajaleta wao. Kwa hiyo ni kana kwamba hii yudhabbihuna binaakum ni bayani ya ile yale mabaya yanayofanyiwa. Kwa hiyo inakuwa ni kamalul ittisal, kwa hiyo inakuwa ni alfasl. Wa qala ta'ala wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tulielezea pia jana kama vile taukidi ya kwanza. Fahamiana? Adhun wadhih. Naona kutokana na hizi namudha tutosheke na alfasl wal wasl inshallah.
Sasa katika kufanyia hii ya alwasu lazima utumie dua kwa
Naam? Naam. Wow.
wengine utumie
Wao sana sana ndo harfu ya mutlaq. Ukileta fa unabadilisha maana, kuna tarqib kama tulivyosoma katika nahwu. Sawa? Inshallah tuvute pumzi kidogo tuingie katika almusawa wal ijaz.
inshallah.
Tuko sawa? Naam, twende nalo anasema.
Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa al-ijazi wal-itnabi wal-musawa. Sawa? Musawa ni kitu gani? Hii haina haja kuandika ubaoni, sawa? Musawa ni kitu gani? Pale utakapoleta maneno ambayo kwamba maana yake yako sawa na yeye. Sawa? Yani yale maana unayokusudia na maneno uliyoleta yako sawa sawa. Mathalan mimi nataka kumuelezea Abubakar ameenda sokoni. Utasema dhahaba Abubakar ila suqi ams. Jumla hii unaelezea nini? Kwamba Abubakar ameenda sokoni jana. Lau ukitoa kitu kimoja katika maneno, maana pia inapungua. Kwa hiyo ndio inaitwa nini? Musawa. Kwa hiyo lau ukiulizwa musawa ni nini, ni maana ya jumla iko sawa sawa na maneno yake. Wazi mpaka hapo? Ndio maana ikaitwa musawa. Maana unayokusudia na alfadhi zake ziko sawa sawa, hakuna kilichopungua. Tutakuja katika ijazi utaona maneno ni machache lakini maana ni mengi. Fahamiana, tutaona katika ijazi. Ijazi nikufanyaje? Maana yanakuwa ni mengi kisha alfadhi zinakuwa ni chache. Fahamiana? Naam. Tusome almusawa, alamthila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qala ta'ala, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin. Simefanyika jumla ya musawa ni rahisi. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mtakachotanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, kutokamana na khair, tajiduhu inda Allah, mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii jumla tunakwambia ni musawa, maana inayokusudiwa ni sawa sana alfadhu zilizotajwa. Wazi? Tena waqala ta'ala, wala yahiqqu almakru sayyi illa bi ahli, wala haizunguki, yahiqu bimaana kule haizunguki ule vile vitimbi vya waovu, illa bi ahli, isipokuwa kwa wenyewe vitawarudia. Fahamiana? Kwa hiyo utaona maana inayokusudiwa pia na alfadhi zilizokuja ziko sawa. Waqala an-Nabighatu ad-Dubyani fa innaka kal-laili. Hebu mwambie aache tuna rekodi. Ni Fantasio na Karbala? Nikisikiaga mnajua Karbala. Fa innaka kal-layli alladhi huwa mudriki wa in khiltu anna al-muntaa anka wasi'un. Anasema fa innaka, mfano wako, kal-layli ni kama usiku. Kwa sababu gani? Alladhi huwa mudriki, usiku hata uwe vipi lazima utaisha tu, ama kama ni mchana hata uwe mrefu vipi lazima usiku utaingia tu, sio? Mudriki utanikuta, adraka. Wa in khiltu, hata kama nikidhania, anna almuntaa anka, kwamba unapopakimbia, yani unapopakimbia ile sehemu unapopakimbia, muntaa sio wasi'un, kwamba ni pakubwa, sijui umefahamika. Wa in khiltu, hata kama nikidhania, min fi'lu khala ya za akhwati dhanna, hata kama nikidhania anna almuntaa ismu makani, sasa pale ninapopakimbia, anka sio wasi'un, ni pakubwa, yani kana kwamba yule mtu ni kama usiku, hata nikimkimbia na sehemu ikiwa kubwa vipi nitamkuta tu, sawa. Kwa hiyo utaona maana inayokusudiwa na alfadhi zilizokuja ziko sawa sawa. Waqala Tarfatun ibn al-Abdi, sio satubdi laka al-ayyamu ma kunta jahilan wa ya'ti bil akhbari la ma man lam tuzawwadi. Ibe tulishafasirigi nyuma, sio? Ama tujawahi? Naam, satubdi laka al-ayyam, itakudhihirishia wewe masiku, ma kunta jahilan, siku ambazo kwamba ulikuwa hufahamu akhbari zake. Wayatika bil akhbari, na zile siku zitakuletea akhbari ama habari, man lam tuzawidi, akhbari za yule ambaye kwamba, naam, man lam tuzawidi, tuzawidi ni yule mtu ambaye kwamba amechukua nini? Tuseme zadi, zadi ni zawadi tuseme, ama kujiandaa, fahamiana. Naam. Ukitaka kwenda safari utaandaa chakula na nini, mabegi yako, sasa ile tunaita zadi. Ndio ile wanasemaje, fa inna khaira zadi attaqwa, maana tunaenda kwa Mwenyezi Mungu, si safari. Sasa zawadi mzuri ama kujiandaa kuzuri ni kuandaa kwa kujiandaa na attaqwa. Tusome albahth, anasema yakhtaru albalighu litabiri amma fi nafsihi tariqan min turuqi thalath.
Yule balighi anapotaka kudhihirisha maneno yake ambayo kwamba yanatoka ndani, ana njia ngapi? Tatu za kutoa ta'bir. Fahuwa taratan yujizu, kuna muda anafanya ufupisho. Wa taratan yushibu, kuna sometime anarefusha. Kurefusha ndo ile al-itnab tutasoma. Isha wa taratan yati bil ibarati baina baina, na kuna muda mwingine anakuja baina ibara ambayo kwamba iko sawa sawa, ala hasabi ma naam, ala hasabi ma taktadhihi halul mukhatab, kwa namna ambayo kwamba anazungumza ama inamuelekea yule anayezungumza naye. Wayad'u ilayhi mawatin al-khitab, ambayo kwamba ile sehemu ambayo mautin anayozungumza yanavuta yale mazungumzo yake. Wanuridu huna an nashraha hadhihi at-turuq ath-thalath, tutakushereheshea hizi njia zote tatu ambazo tumesema ni musawa, alijaz wal itnab. Wa sanabda'u bil musawa, tunaanza na al-musawa liannaha aslu al-maqis, kwa sababu musawa ndo asli ya maneno, kwa sababu unaleta maana ambayo kwamba iko sawa na alfadhi zake, ndo asli. Hii alijazi ni far'i ya musawa. Asema taamal al-amthilata al-mutaqaddima, taamali katika mifano iliyopita, tajidu al-alfadha baina, hapo ni nini hapo?
فيها.
Naam, hapo ni fiha. Kwetu sijui imeandikwa vipi. Naam, taamal al-amthilata al-mutaqaddimata tajidu alfadha fiha biqadri al-maani, utaona kwamba zile alfadhi ziko kwa kadri ya maana inayokusudiwa. Wa annaka law hawalta an tazida fiha lafdhan, lau ukitaka ukijaribu kuongeza lafudhi ama neno, la jaat ziyadatu fadlan, basi ile maana ambayo kwamba utakaoizidisha pia itazidisha maana. Au aradta isqata kalimatin, lau ukitaka pia kupunguza neno, lakana dhalika ikhlalan, utakuwa umepunguza maana, yameingiliana. Sawa. Fal alfadhu min kulli mithalin musawiya lil maana. Sasa alfadhi ambazo kwamba zimekuja zinafanana ama ziko sawa sawa na ile maana inayokusudiwa. Walidha yusamma adaul kalamu ala hadha nahwi, ndio maana ikaitwa kuzungumza maneno kama hivi inaitwa nini? Musawatu. Alqaida almusawa an takuna almaani biqadri alalfadh. Musawa ni kule yale maana yawe sawa sawa na nini? Na alfadh. Wal alfadh biqadri almaani, na zile alfadhi ya maneno yawe ni sawa sawa na maana unayokusudia. La yazidu ba'dhuha ala ba'dhin, hayazidi baadhi yake kwa nini? Kwa baadhi. Al-ijaz. Al-ijaz tumegusiana kidogo, sio? Ni musawa maana na alfadhi na kwa sawa. Sasa ijazi maana inakuwa mingi, alfadhi kidogo. Fahamiana? Sasa imegawanyika sampuli mbili. Kuna moja inaitwa ijazi harfin, sawa, na nyingine inaitwa ijazi qasri. Sawa rijal, tumalizane na hii kwanza. Kwa hiyo hapa alijazi tunaweza tukasema katika taarifu yake an takuna almaani akthar, sio? An takuna almaani akthar min al-alfaz, bimaana maana inakuwa mengi kuliko yale maneno. Tumalizane na hii kasri, maana hakuna kuandika hapa. Ijazi kasri ni gani? Ni ijazi ambayo kwamba hakuna hadhi, hakuna kuondosha katika maneno. Na hii mada ya ijazi inafungamana sana na nahu. Kwa hiyo kama nahu ulikimbia utapata mtihani kuelewa ijazi, sawa? Lakini ya kasri hakuna kinachoondosha, bimaana inakuja lafdhi ambayo kwamba inabeba maana mingi. Mathalan mimi nikitaka kuwahusia katika safari, nitaweza nikamwambia ikiwa katika safari kuna mdhaifu, basi akiwa ameketi jaribuni na nyinyi kuketi, akiwa yuko nyuma basi msubirini, sawa, msifanye haraka mkamwache. Fahamiana? Sasa maneno yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, katika maneno yake tunasema al-dhaifu amiru rakbi, adhaifu amiru arrakbi, akimaanisha vipi? Yule amiri wa msafara kama ule ni mtu dhaifu. Kwa sababu gani? Yeye akiwa nyuma lazima tumsubirie, sio? Akiketi akitaka kupumzika na sisi tutapumzika naye. Sijui mfahamiana? Hiyo inaitwa ijaz gani? Al-qasr. Fahamiana? Mfano mwingine mathalan, naam, mmoja katika Waarabu alikutwa ana Yasuqul ibil, yani ana anaswara, sio swaga, kufuga, kufanyaje kwenda nao. Wajua swada ni ikiwa uko mbele, ukiwa unamvuta hivi ukiwa mbele inaitwa swada, kisha ukiwa nyuma yaitwa yasuq. Sasa ukiwa katikati, labda kama ilivyokuja gari hauko nyuma wala hauko mbele, utasemaje? Waweza kutumia zote. Sasa alikutwa akiwa na ngamia, akaulizwa hao ngamia ni wa nani? Akisema lillahi fi yadi, ni wa Mwenyezi Mungu, lakini wako katika mkono wangu. Kivipi? Maana yake anataka kusema ni mali ya Mwenyezi Mungu, amenimilikisha mimi tu kwa sababu amenipa neema kama hii. Sijui imefahamika ijazu kasri. Tuende katika hadhfin. Ijazi hadhfin imeteza ikaondoshwa kalima. Fahamiana? Itaweza ikaondoshwa nini? Alkalima. Na sisi tuna kalima ngapi katika lugha ya Kiarabu? Tuna harf, sio? Tuna nini pia? Tuna ismun na pia tuna fi'l. Mfano wa hadhfi harf. Fahamiana? Mfano wa kuondosha nini? Hadhf. Mathalan tallahi, tallahi taftau taftau tadhkuru Yusuf. Nani ataweza kaniambia herufi iliyoondoshwa? Tallahi taftau tadhkuru Yusuf. Yani tallahi ni qasam hiyo. Taftau, mtabaki, mtabaki kwa ni wenye kumkumbuka Yusuf. Kwamba hapa tutarudi katika masala ya nahwu, tuliambiwa kana wa akhwatuha, tukifika katika mazala, mafatia, mambariha, zote zile haziwezi kafanya kazi isipokuwa kwa nini? Zitanguliwa na nafi. Sawa, hiyo ni kaida. Zile mazala, mafatia, ama mabariha haziwezi kafanya kazi mpaka itanguliwe na nafi. Lakini tukiangalia katika jumla kama itallahi taftau, hakuna nafi. Basi hapa tunakwambia kuna la iliondoshwa. Tallahi la taftau tadhkuru Yusuf. Kwa hiyo kilichoondoshwa ni nini? La, ni harf. Fahamiana? Hii utajua vipi? Mara nyingi anakuambia ikija qasam basi nafi huwa inaondoshwa. Ikija qasam nafi huwa inafanyaje? Inaondoshwa. Sawa? Naam. Imefahamika ya kuondosha harfu. Hii pia tunaita ijaz kwa sababu umepunguza maana ni kubwa kuliko herufi zake. Fahamiana? Tuje katika ismu. Allah anasema was'alil qarya, sio? Was'alil qaryata allati kunna fiha. Kuna kitu kimeondoshwa hapo, na hii tulisema ni majazi gani? Majazi mursal, sio? Tukasema alaka yake mahalia. Kwa hiyo kile kilichoondosha nini? Was'al ahla alqarya, sawa? Sasa hii ahla ndo maksudio na ni ismu ndo imeondoshwa, basi tunakwambia ni ijaz hadfin, imeondoshwa nini? Imeondoshwa ismu ambayo ni ahl, sawa? Naam. Kuondoshwa kwa fiili wakati gani? Mathalan utasema akaltu fakihatan, sio? Kisha wamaan. Ukimwambia mtu nimekula tufaha na maji, maji yanaliwa, takdiri ni vipi? Akaltu fakihatan wa sharibtu ma. Kwa hapo kuna sharibtu ma. Basi tunakwambia hapa ni fi'li imefanyaje? Imeondoshwa. Kwa hiyo kuna hadfi ya kalima, ima kalima itawezekana ni harfu, ama itawezekana ni ismu, ama itawezekana nini, ikawa ni fi'li. Ahyana yakunu hadfu jumla. Ya pili inakuwa ni hadfu nini? Aljumla. Fahamiana? Mwenyezi Mungu anasema katika sura nini? Alwaqi'a, hatta idha balaghat alhulqum, sio? Si hatta. Naam, hatta idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tanzurun. Wa antum hina idhin tanzurun. Yani wakati roho yafika katika hulqum, koo ili, na nyie mko pale mwaangalia ama mwashuhudia, sawa? Naam. Sasa hina idhin, Waliosoma nahwu wanajua kuna iwadh. Hii hina idhin utakapoiona nina tanwini, hii tanwini iwadhun an jumla iliondoshwa. Takdiri ni vipi? Wa antum hina idhin, sio ruhu alhulqum, sawa. Idha balaghat arruhu alhulqum. Sasa hii ibara yote imeondoshwa, kuondoshwa kwake ndio hii tanwini tunaiona hapa. Fahamiana kama ambavyo kwamba katika baadhi na kul, siku zote ukiona ina tanwini basi ujue kuna ismu iliondoshwa, sawa. Ukiona baadhi na kulli ina tanwini basi ujue kuna nini, kuna ismu imeondoshwa, kwa sababu baadhi na kulli lazima iidhafie katika ismu. Kwa hiyo ukisema kullin basi kuna kitu kilichoondoshwa. Mathalan Mtume anasema almu'minu alqawiyu khairu min almu'minu aldha'if wa kullin lahu, kisha namalizikia lahu khairu ama lahu thawabu, kitu kama hicho. Kisha amesema wa kullin bimaana likulli min almu'mini aldha'ifi wal qawi, sawa. Kwa hivyo ashahidi nataka kuambia hii ni inaitwa ijaz. Kwa sababu gani? Imeondoka jumla, ile jumla ikaweka iwadh na nini na tanwin. Kwa hiyo tunakwambia alfadhi ni machache kuliko ile maana ambayo kwamba inafanyaje, inakusudiwa. Wadhi ma ghair wadhi? Naam. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, sio? Naam. Mfano mwingine mzuri wanasema fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, sio? Aya inaendeleaje? Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum wa kisha akafartum ba'da imanikum, akafartum ba'da imanikum. Tupo rijal ama tumechoka? Haya, mpaka tumalize ijazi inshallah. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, wale ambao kwamba nyuso zao zikawa nyeusi, sawa. Akafartum ba'da imanikum. Kwa yule aliyesoma nahwu anajua ikija amma lazima ije jawabu lake, sio? Amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Fao pale ni waqi'atun fi jawabi ashart, sawa. Sasa hapa tutaulizana, fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, iko wapi jawabu? Famia fayaquluna almalaika, hapa kuna takdir fataqulun, sawa. Fataqulu almalaika akafartum ba'da imanikum. Sisi fahamiana. Kwa hiyo tunaona maana tunayoifahamu katika hii aya ni kubwa zaidi kuliko zile alfadhi zake. Sasa tunakwambia hii ni ijaz hadfin, na ile kilichoondoshwa ni nini? Ni aljumla. Fahamiana? Na ya mwisho katika ijazi hadfin ni hadfi aljumal almutaaddida, hadfi aljumal kathira, sawa. Hii sana sana inakuwa katika qasas, inakuwa katika nini? Qasas. Nabiullahi Musa alivyoenda katika Madian aliwakuta mabinti wawili, sio? Fasaqalahuma, akawanyeshesha wale wanyama zake. Alipomaliza akaketi katika mti akamwambia, inni rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kisha aya inayofuata fajaat ihdahuma tamshi ala istihyai, sawa. Kisha akamuita kwamba akanyoshe na nani? Na Shuaib, kwamba akalipwa ule ujira na nini. Sasa hapa tutaulizana kitendo cha Musa kukaa kisha na yule binti kurudi, kuna hadathi nyingi zimetokea, sawa, kwamba baada ya Musa kuketi wale mabinti wakarudi nyumbani, kisha akamwelezea baba yao kwamba nimekutana na kijana ametunyosheza maji. Baba yao akaelewa, sio? Sijui tunafahamiana. Baada ya kuelewa akawaambia kamuiteni, ndio fajaat. Kwa hiyo jumla yote imeondoshwa, kwa hiyo zimeondoshwa jumla nyingi, sawa. Ikaja tu fajaat ihdahuma tamshi ala istihyai, sawa. Naam, sijui imefahamika hii, haina haja kuendelesha, maana tukiandika tutajaza ubao. Naam. Al-ijaz, sio al-amthila. Sasa mimi nitasoma hii mifano kisha mtaniambia ni ijazu qasri ama ijazi hadhi. Tumeshaelewa hadhi na qasri, sio? Anasema qala ta'ala ala lahu al-khalqu al-amr.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo muumbaji na yeye ndo mwenye kupeleka mambo. Kasri ama hadfi? Kasri. Kwa sababu gani? Ukitaka kuelezea maneno ni mengi sana. Mwenyezi Mungu ndo ametuumba, ndo anajua mambo yetu, sio? Lakini imefupishwa katika aya fupi, ala lahul khalqu wal amru. Sawa? Yeye ndo mwenye waja na yeye ndo ana mambo yote. Kwa hiyo ni ijazi kasri. Waqala sallallahu alaihi wasallam, adh-dhaifu amiru rakbi. Tumeshaelezeana hii, sio? Kwamba yule mtu mdhaifu ndo kiongozi wa msafara, sio? Ndo hapo chini amesema rakbi jamaatul musafirin, ni wale watu wanaosafiri kwa jamaa. Fahamiana? Kwa hiyo ni jumla nyingi, lakini imeletwa katika maneno machache kabisa. Fahamiana? Katika msemo anasema khairul kalami ma qalla wa dalla, sio? Naam. Waqila lil arabi, mmoja katika Waarabu aliambiwa yasuku malan. Malan zamani walikuwa ibli ama ngamia walikuwa kiitwa mali, sawa? Kwa hapo mala anamaanisha nini? Ibil. Asema yasuku akichunga ama akiwa fanyaje, anasema swaga, sio? Akiwa swaga ngamia wengi, akasema liman hadha almal, akasema lillahi fi yadi, sawa, ni wa Mwenyezi Mungu lakini wako katika mikono yangu. Sasa ukitaka kuelezea ni wa Mwenyezi Mungu wako katika mikono yangu, utaanza kutoa sherehe kubwa kubwa. Kwa hiyo zote hizo ni kasri. Qala ta'ala wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan, sio? Kabla jiingia katika ijazi, ma irabu saffan, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Safu ya kwanza ni ya pili khata,
Haya توكيد hiyo hali
hali zote sawa. Naam, kwa sababu safu ya kwanza haiwezi kuwa sawa sana safu ya pili, na wengi kwa sababu sisi tunajua taukidi ya lafdhi ja al-amiru al-amir, sio? Sasa hii safa ya hapa, hii ya kwanza ni hali, ya pili nini? Hali pia, hali hali, sawa. Naam. Wajaa rabbuka al-malaku saffan saffa. Shahidi kwa wapi rijal? Sisi aqidatu ash-sha'ira tunaitakidi Mwenyezi Mungu haji yeye mwenyewe. Mahdhufu hapa wajaa amru rabbika, kile kinatakachokuja ni jambo la Mwenyezi Mungu, lakini wanaojinasibisha salaf wanasema atakuja Mwenyezi Mungu haq. Fahamiana masala ya kiakida. Kwa hapa kilichoondoka ni al-amr, kilichoondoshwa wajaa amru rabbika, sawa. Kwa ni ijazi madha, ijazi hafi. Waqala ta'ala qaf, kwa waliosoma qaf inazungumzia sana sana inazungumzia masala gani? Suratu Qaf, masala ya ba'th, ya kufufuliwa, sio? Qaf wal Qur'anil Majid, Mwenyezi Mungu anapa kwa al-Qur'anil Majid, wao ya qasam, sio? Bal ajibu an jaahum mundhirun minhum, sawa. Faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib, mpaka mwisho ayat. Tunaona huku kuna qasam, lazima huko kuna jawabu qasam. Aina jawabu qasam? Kwa sababu amesema qaf wal Qur'anil Majid bal ajibu, hapo kabla ya bal ajibu kuna mahdhuf. Qaf wal Qur'anil Majid utaweza kukadiria la tub'athunna bal antum bal ajibu an jaahum, kwa maana la tub'athunna itakuwa jawabu lilqasam. Kwa hiyo mahdhufu inakuwa nini? Ni fi'l, inaingia katika mahdhufu ya kalima. Wazi ghair wazi? Imefahamika ama nirudie? Nirudie. Qaf wal Qur'anil Majid bal ajibu an jaahum mundhirun minhum. Kwa waliosoma nahwu wanajua kwamba itakapokuja qasam na muksam bihi lazima ije jawabu ya qasam, kile kilichoapiwa ni nini? Sio watur wa kitabu mastur mathalan wadhuha wal-laili idha saja, itakuwa ndefu. Nyingine
والليل
walal akhiratu khairul laka min al-ula, ndo jawabu ya wadhuha, sio? Zote utakavyopita utaona tu kwamba kuna jawabu al-qasam. Sasa hapa wal Qur'anil Majid, Mwenyezi Mungu ameapa na Qur'anil Karim, sawa. Kisha akasema bal ajibu an jaahum mundhirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib idha mitna kunna turaban wa idhama, mpaka mwisho utaona hakuna hii jawabu ya qasam. Sasa tunakwambia hii jawabu ya qasam imeondoshwa, takdiri yake itaweza kukadiria bi wal Qur'anil Majid, na hapa kwa Qur'ani la tub'athunna, wallahi mtafufuliwa, kama si kwamba sio kwamba ambavyo kwamba mnakanusha, bal ajibu an jaahum, sawa. Imefahamika? Kwa hapo itakuwa mahdhufu ni kalima ambayo ni fi'li, kwa itakwambia ni ijazi hadhfin. Wa qala ta'ala fi hikayati Musa alayhi salam ma'a ibnatay Shu'aib, sawa. Maulama wanasema wengine si Shu'aib, ni mmoja tu katika rajulun salih, sawa. Hakuna dalili kamili kwamba alikuwa ni Nabiullah Shu'aib. Asema Fasaqa lahuma, akawanyesheza, sio nyesheza, tunaelewa yani akawanyesheza wanyama wao. Walikuja na wanyama ama walikuja wao wenyewe, na akawanyesheza, bimaana akawasaidia kuchota maji mathala.
Wanakuja wenyewe.
Thumma tawalla ila dhill, Musa akaenda katika kivuli. Faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mola wangu akiomba dua. Na hii tulipita katika habari, tulisema habari yake hapa gharadh nini? Hii kauli ya Musa kumwambia rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Mwenyezi Mungu anajua hali yake, kwa nini anasema hivyo? Atahassur, sio? Naam. Kwa hiyo anamwambia Mwenyezi Mungu katika zile khairi zako wallahi nahitaji, sawa. Fajaat ihdahuma tamshi ala istihya, yani kuketu tu kisha karudi, kwamba kuna ibarati hapa zimefupishwa. Wale wanawake wakafika nyumbani wakamwelezea Shuaibu na nini, kisha akaitwa Musa. Sasa ndo fajaat ihdahuma, akaja mmoja wao, tamshi ala istihya'in, akaja akiwa na haya kweli kweli. Qalat, akamwambia Musa, inna abi yad'uka, baba yangu yakuita, liyajizia ajra ma saqaita lana, ila kujibu akulipe kutokamana na wewe umetufanyaje, umetuchotea maji ama umetunyesheza. Inamalizikia vipi? Qawiyun amin, sio qawiyun amin. Albahth, taamal al-amthilata at-taifata al-ula. Tukitamali Salum tuba habibi. Naona uko taabani kweli. Inshallah Allah atatulipa inshallah. Anasema taamal al-amthilata at-taifata al-ula. Kuna aliyefunga? Naam. Taamal al-amthilata at-taifata al-ula, tutaamali kipote cha kwanza. Tajidu anna alfadhaha fi kulli mithalin, utapata mifano yote katika kila mifano, ala qillatiha, katika uchache wake, jamaat maani kathira, imekusanya maani marefu na makubwa, mutazahimatun, ambayo kwamba imesongekana, yani maani ni mengi, sawa, mutazahima. Falmithalu alawwal, mfano wa kwanza, tadhammana kalimatai istawabata jamia alashya, imefungamana maneno mawili ambayo kwamba yamekusanya ama yameeneza jamia alashya, vitu vyote, washuuni ala wajhi alistiqsa, katika waji wa nini, wal istiqsa. Istiqsa ni nini? Mbona nimesahau? Oh, salam. Washuuni ala wajhi alistiqsa. Naam, tuweke mushkila umesahau kidogo. Naam. Hatta laqad ru'ya anna Ibn Umar radhiyallahu anhu qara'aha faqal, hata inasemekana Umar Ibn Umar, kijana cha Umar, aliposoma hii aya ya kwanza, ala lahul khalqu wal amru, akasemaje? Man baqiya lahu shay'un falyatlubuhu, yoyote ambaye kwamba amebakisha kitu katika dunia basi akitafute. Kwa maana mambo yote Mwenyezi Mungu anafanyia tadbir. Wal mithali thani ayatun fil balaghati wal husni, katika aya pili pia kuna ubalagha ndani wa ya pili pia ni aya, ni si hadithi.
Maneno.
Wa fil mithali thani ayatun fil balagha, naam, yani kuna alama ndani ya, kuna alama ya ubalagha wal husn, na uzuri. Faqad jamaa min adabi safar, Mtume katika hii hadithi yake amekusanya adabu zote za safari, wal atfi, na ule upole, ala dhaifu, kwa watu madhaifu, ma la yashulu ala albalighi ay yu'abbir anhu, ambayo kwamba haiwi rahisi kwa yule mtu balighi kuyaeleza, sawa, illa bilqawli almushabi atawili, isipokuwa kwa maneno ambayo kwamba ni marefu. Wakadhalika kwa hiyo, lakini Mtume akaeleza kwa maneno machache kabisa. Wakadhalika alhalu fil mithali thalith, vile vile mfano wa tatu. Wa hadha aluslubu min kalami yusamma, na mifano kama hii huitwa alijaz, sawa, maani yanakuwa mengi kuliko alfadh. Walamma kana madaru alijaz huna ala ittisa'i alalfadh alqalilati almaani almutakathira, na la nzama ilipokuwa ijazi ni ittisa'u alalfadh, ala ittisa'i alalfadh, maneno yanakuwa mengi, alqalil lilmaani, maani yanakuwa ni machache, almukathara ambayo ni mengi, wal akhradu almutazahima, na malengo ambayo kwamba ni mengi mengi yamesongekana, la ala hadfi ba'd kalimatin au jumalin, ambapo kwamba hii mifano ya kwanza kipote cha kwanza hakuna kilichoondoshwa, basi sumia ijazu qasran, ikaitwa ijazi ni ijazu qasri, sawa. Taamal al-amthilata taifata thania, kisha tutaamali kipote cha pili, anasema tajidu annaha mujazatun aidan, utapata kwamba ni maneno ni ya ijaz yamefupishwa. Wa idha aradta an ta'rifa sirra al-ijazi fiha, na ukitaka kufahamu siri ya ijazi katika maneno hayo, fanzur ila al-mithali al-awwal, Tuangalie ule mfano wa kwanza, tajidu annahu qad hudhifa minhu kalima, utapata kwamba kumeondoshwa kalima. Idh taqdiru alkalamu fihi, kwa sababu takdiri ya maneno katika ile ya kwanza, wajaa rabbuka almalaku safan safa, takdiri yake ni vipi? Wajaa amru rabbika, sawa. Fanzur ila almithali athani tajidu annahu hudhifat minhu jumlatun hiya jawabu alqasam, utapata katika ile jumla ambayo ni qafu alquran almajid kumeondoshwa jumla ambayo ni jawabu ya nini? Ya qasam. Idha tadabbara alkalamu, kwa sababu ukifuatilia yale maneno qafu alquran almajid utaona latub'athunna, takdir utaweza kuweka latub'athunna ndo jawabu ya qasam. Amma almithal athalith, mfano wa tatu, falmahdhufu fihi jumlatun idda, katika hiyo mfano wa mwisho utaona jumla zilizoondoshwa ni idda, ni nyingi. Wa nadhmu alkalamu min khairi hadfin an yuqal, na naam, yani na nadhmi, yani tukiweka maneno pasipo kuondosha chochote tutasemaje? Fadhahabata, wakaenda wale mabinti wawili, ila abihima, kwa baba yao, waqassata, wakawaelezea alaihi ma kana min amri Musa, wakamuelezea namna alivyokutana na Musa na hivyo sio. Fa arsala ilaihi kisha akatumwa, yani fa ursila ilaihi, yani Musa akatumilishwa kwenda kwa Shuaib, kisha ndo ikaja aya fajaat ihdahuma tamshi ala istihya. Sawa. Walamma kana sababu alijaz fi hadha alamthila, kwa hichi kipote kwa kuwa ijazi yake ni kwa kuondoshwa, huwa almahdhufu, basi ikaitwa ijazu hadfin. Sawa. Wa yushtaratu fi hadha an-naw' min alijazi ay yaquma dalilun ala almahdhuf, na sio uondoshe tu, lazima kikiondoshwa kitu kitabaki dalili, kama tulivyoona kule, ikiwa imeondoshwa harfu lazima kuwe kuna sababu, kama kule tuliosema tafta lazima itanguliwe na nafi, hiyo ni dalili. Ikiwa ni was'alil qarya lazima kuwe karina, utarudi katika ijaz mursal, sio namna hiyo. Alqaida, alijazu jamu almaani, ijazi ni kule kukusanya maani almutakathira ambayo ni mengi, tahta al-lafdhi alqalil, lakini katika maneno machache, maa alibana, lakini yale maneno ni machache lakini yana uwazi, wal ifsah, na yana ufasaha. Wa huwa naw'an, na ijazi imegawanyika sampuli mbili, ijazu qisarin, waweza kusema qasrin wa qisarin, ambapo ni ijaz qasrin, nayo ni gani? Wa yakunu bitadhmimi al-ibarat al-qasira maani kathiratan min khairi hadfin. Hii inakuwa ni pale unapofungamanisha maani mengi katika jumla chache pasipo kuondosha chochote. Na ijazi hadfin yakunu bihadfi kalimatin au jumlatin au kathrin ma'a qarinatin tu'inu al-mahdhuf, unaondosha kalima ama jumla ama jumla mengi, lakini karina iwepo cha kujulisha kile al-mahdhuf. Wadhi ma ghair wadhih? Naam. Tukija tusoma namudhal, tusome al-itnabu, tusome na athari ilmu al-ma'an. Tutasoma vyote hivyo. Tutapitia namudhal, tusome itnabu, kisha tusome na athari ilmu al-maani insha Allah, idha qaddara Allahu lana al-baqa. Kwa hiyo kesho tukisoma hii tunaingia ilmu al-maani Jumatano insha Allah. Ilmu al-badi', sio? Tukisikia ilmu al-badi' tunacheka, tunajua tumefika ukingoni. Inshallah. Subhanakallahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.